Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 14. Somo lisemalo kazi ya kuulinda moyo. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchem za uzima. Mithali 4 mstari wa 23. Bidii katika kuulinda moyo ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wenye afya katika neema. Moyo katika hali yake ya asili ni makao ya mawazo machafu na tamaa za dhambi. Unaposalimishwa kwa Kristo, lazima usafishwe na Roho Mtakatifu mbali na unajisi. Hili haliwezi kufanywa bila idhini ya mtu binafsi. Roho inapokuwa imetakaswa, unabaki kuwa wajibu wa Mkristo kuulinda usinajisiwe. Wengi wanaonekana kufikiri kwamba dini ya Kristo haiwataki kuachana na dhambi za kila siku, kuachana na mazoea ambayo yameiweka roho katika utumwa. Wanakataa baadhi ya mambo yanayoshutumiwa na dhamiri, lakini wanashindwa kumwakilisha Kristo katika maisha ya kila siku. Hawaleti kufanana kwao na Kristo nyumbani. Hawaonyeshi kujali kwa uangalifu katika uchaguzi wao wa maneno. Mara nyingi maneno ya hasira yasiyo na subira husemwa, maneno ambayo huchochea mawazo mabaya zaidi ya moyo wa mwanadamu. Watu kama hao wanahitaji uwepo wa kudumu wa Kristo katika nafsi. Ni kwa nguvu zake pekee ndipo wanaweza kuchunga maneno na matendo. Katika kazi ya kuulinda moyo tunalazimika kuingia katika maombi papo hapo, pasipo kuchoka katika kuomba msaada toka kwenye kiti cha enzi cha neema. Wale wanaobeba jina la Ukristo wanalazimika kumjia Mungu kwa bidii na unyenyekevu, wakiomba msaada. Mkristo hawezi kila wakati kuwa katika mazingira ya maombi, bali mawazo na shauku zake zinaweza kuelekezwa juu daima. Kuutunza moyo wako mbinguni kutakupatia nguvu katika neema zako na kuleta uhai katika majukumu yako yote. Kuifanya akili iweze kudumu katika kutafakari mambo ya mbinguni kutaleta uhai na bidii katika juhudi zetu zote. Juhudi zetu zimedhoofu na tunavipiga vita vya Ukristo taratibu mno na kuonyesha uzembe na ulegevu, kwa sababu tunathamini kidogo mno tuzo ya mbinguni. Tunakuwa wadumavu katika mafanikio ya kiroho. Ni fursa na wajibu wa Mkristo kudumu kuongezeka katika kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kazi ya kuulinda moyo. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri uliotupatia.
Asante kwa kutukumbusha kuwa tunatakiwa tulinde moyo wetu, kwani ndipo chimbuko la mawazo mabovu yanapotokea. Umetukumbusha kuwa tuelekeze mawazo yetu kwako ili tuweze kuwa Wakristo wakamilifu. Tunaomba yote kwa jina mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi